One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, huyu hapa ni Jero Brand. Ikiwa ni mara ya kwanza katika screen zetu, kama subscribe, like, comment kwa zaidi. Katika siku leo katika pita zetu tumekutana na msanii wetu hapa aitwaye Mr. Chop. Katika siku leo tumembahatisha, tunatakiwa tupige naye mastori. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Niko vizuri.
Mzima kabisa.
Niko sawa.
Tumekuona mbona umepoa poa tu, ile shida nini?
Mimi sijapoa, niko fresh tu.
Ufresh.
Na sijawahi kupoa. Nakaa vizuri kila muda.
Tunakuona tunakutana na mazingira ya Kariakoo hapa kwetu, sijui unaingia wapi?
Hapa Kariakoo. Sasa hapa ni sokoni, tunakuja kutembelea sokoni.
Tembelea sokoni.
Yeah.
Unaweza kutuambia kama sokoni kuwa kuna jambo gani ambalo tunakuja kutembelea?
Sokoni.
Yeah.
Cha kwanza nakuja kutafuta na nini? Nguo fulani hivi, maana siku hizi tunaandaa shooting ya ngoma fulani hivi.
Unaandaa shooting
Ya ngoma fulani hivi.
kama ngoma gani?
Yenyewe wataiona ni ngoma kali.
Ngoma.
Sio mapenzi tu, ni moja ngoma tu ukisikiliza tu utaenjoy vizuri ukiwa uko mtu ambao una mahuzuni huzuni, ambao ushapitia vitu vibaya vibaya.
Vipi katika ngoma yako unaweza ukawapa watazamaji wa One Day Yes kionja ili wakawa wanasubiria hicho kitu kwa hamu. Mr. Chop alitupa kionja cha ngoma yake fulani ambayo alikuwa shaifanya. Kaka usikatae meki ya kwako.
Na hapa mimi siwezi nikanani nikitamba, maana haijatoka hata studio kivile zaidi sana. Ikinga kirafu, yani hapo inabidi zile siku ambazo inataka itoke ndio hapo nitasema eti One Day Yes TV mkuje sasa mtuoje ngoma inataka kutoka. Ili ndio nawapa kionjo, ila mashabiki wa TV ya One Day, ya One Day Yes, wajiandae kwa kupokea hiki kigogo.
One Day Yes, yeah. That's the One Day Yes.
Na wasiwe mbali sana, wawe karibu sana na channel ya Tigers.
Mr. Chop ameambia kwamba sio mbali na channel yao, wana kigongo kikali ambao wanataka kukitoa. Na mimi kama mimi Mr. Jero Brand nataka tu nimsupport.
Na tena ina jambo la nani?
Mimi
Na tena mashabiki wa One Day Yes TV wajiandae. Suni na naweza nikachukua mama yao ndogo.
Mama yao mdogo. Ukisema mama yao mdogo sijaelewa. Nataka kuchukua jiko nini?
Jiko yani wajiandae vyote hivyo hapo.
Aliko watu watapata.
Yani nasema aliko itakuwepo na kila mtu atakula vizuri. Atakula vizuri. Kila mtu atakula vizuri, kutakuwa tiketi ya kwanza itakuwa nani ile kati ya kwanza. Yani kila mtu akifika tu pale atakula vizuri, maana kutakuwa nyama za kuku zitakuwepo pale, vitu vingi vizuri vizuri vitakuwepo.
Unasema Samu na Tigers ni mkubwa zaidi.
Siwezi kusema nani manager wa Tigers, boss wa Tigers ni ana pesa zaidi, lakini ana pesa zaidi, anatusaidia zile hela baadhi baadhi za nani za kushoot za nini, lakini kuna sehemu zingine watu wanakuwa wanajisaidia.
Kwa hiyo unasema kwamba boss Tigers ana pesa lakini ana pesa zaidi. Unavyosema hivyo unamaanisha nini? Bado hatujaelewa.
Ana pesa zile eti anaweza kanisaidia vingi, ila ana pesa za kutusaidia kwenye kazi ya muziki na nini. Lakini kuna sehemu zingine mtu anaweza akajisave. Ila ana pesa, ana hela sija.
Kwa hiyo unamaanisha ana hela. Kwa hiyo unasema kwamba ukisema kwamba boss wa Tigers kuna vitu ambavyo huweza kukusaidia.
Kuna vitu ambavyo anaweza kanisaidia sio zaidi. Ila kuna sehemu zingine ambazo tunakuwa tunajisave.
Tunaona sehemu gani ambao unaweza kufikia tu kujisave kwa pande ya jiko, ukichukua jiko?
Hiyo ni nani makole yangu kana naendaga kuiba. Unajua?
Bwana, bado tunazidi kupiga mastori na Mr. Chop. Bado tunapiga naye mastori Mr. Chop. Umesema kwamba suni tu nataka tuchukulie mama yetu mdogo. Na vipi unajipangaje kuhusiana na kumchukua mama yetu mdogo?
Yani yeye mwenyewe, yani mimi nimeshakuwa vizuri, kila kitu nimeshajiseti. Na ile yote familia ambayo mimi naenda kuchukulia mwanamke. Wajue eti wakiona hii sura ndio imeoa mtoto wao, waseme hapo mtoto wetu ameolewa. Maana imeshakuwa vizuri.
Bwana Mr. Chop ametangaza ndoa dhahiri kwamba atachukua mtoto, ila hatujamjua mtoto ni mtoto aina gani. Mr. Chop, tudokeze kadogo ndugu yangu. Watasemaje wanaweza kuwapata kadogo dogo mwana kama kaudwa kwa fulani hivi eh?
Kadoka nini?
Au tudokeze kama mtoto fulani, mtoto fulani wa huko mambele sasa tumjui.
Mtoto mwenyewe village ni nyingi, kuko D 1 R 1 G 3 kati hapo sona R 1 G D E 3 K 3. Yani watu wachague sehemu hapo kwa hizo village, E 3 wapi, R E wapi, G 3, wachague sehemu. Ukiona unaniona naenda sehemu fulani unanionaga huku, kama usha kuniona hapo, hiyo ticket kama ni E 3 R 1 G 3 K 3. Ukiwa umeshaniona maeneo huko tiki pale eti atachukua K 3, lakini nikingali siri yangu.
Mr. Dondosheni comment. Mr. Chop amekwambia hajaongea village ila ametaja village ambao wewe anatembelea ambao wewe unajua wewe. Dondosha comment kama utakubali ni L3, K3, G3, M3, G1, D1. Village zile ambao unazijua wewe. Unajua?
Udondoshe comment kama unamtaka atatoka village gani?
Dondosha comment. Atatoka village gani? Dondosha comment yako.
Adondoshe comment hapo chini.
Ya, Mr. Chop, una kitu gani cha kuambia watu ambao walikuwa wamefeli kwenye game la muziki, wamekuja upya? Unaweza kuwaambia nini?
Unajua mziki sio tu kujitabiria eti mimi nitakuwa kama fulani ama nitakuwa hivi. Mziki ni kitu ambacho kinakuwa kinageuka. Mara unaweza kuwa vizuri, mara tena unashuka, mara uko vizuri. Na mimi naweza nikasema tuzidi kupambana ili tufikishe nani mziki wetu wa Kibembe mbali, Ebembe to the world, tuifikishe mbali, labda tunaweza tukafanya makolabo na watu wakubwa kama vile Nyago alivyoenda kufanya kolabo na Chino.
Chino.
Kama vile wengine wasanii baadhi baadhi wanafanya makolabo na wasanii wakubwa wakubwa kama Belamiwa nani. Yaani ni kujipambania, na sisi tunatamani tufike maeneo kama ila Mungu hajatufungulia milango, ila tutafika tu.
Ndugu mpenzi mtazamaji, tulipiga sana mastori na Mr. Chop. Yu hapa ni Jero Brandi. Aliyeko nyuma kamera director wangu wa kweli aitwa Uskingi. Nimepiga naye mastori mengi sana. Ikiwa ni mara yako ya kwanza katika screen zetu, kama una subscribe, ku like na comment, utakuwa mjanja zaidi. Eh bwana, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.